Na mtazamaji, na kwa taarifa nyingine ya kutamausha ni kwamba familia ya Festus Muthui inalilia haki baada ya mwanao kufariki katika kituo cha polisi cha Bondeni mjini Nakuru alipokuwa anazuiliwa. Muthui mwenye umri wa miaka 26 alikamatwa tarehe 20 mwezi Disemba mwaka jana na kufariki siku 4 baadaye pasi na kufikishwa mahakamani. Mwanahabari wetu Ruth Samoei Chesenge na mengi zaidi.
Jamaa na familia ya Festus Muthui walifika katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Nakuru kushuhudia shughuli ya upasuaji ya maiti baada ya kifo chake kilichotukia Disemba tarehe 24 katika mazingira tatanishi.
Kufika kwa cell, nilifika nikakuta kijana amelala kwa sakafu kama mti, as a log. Sasa nikauliza, kwani mmefanyia nini mtoto wangu? Nikawakoropa sana. Wengi wakaanza kuepa, kuondoka hapo.
Muthui alikamatwa tarehe 20 Disemba na kuzuiliwa kwenye kituo cha polisi cha Bondeni kwa madai ya kumnajisi mwanawe mwenye umri wa miaka 12. Babake Muthui alifahamishwa kuhusu tukio hilo na akasafiri kutoka Kitui tarehe 23 ambapo alimpata mwanawe akiwa katika hali mbaya iliyohitaji kumpeleka hospitali.
Amefimba kila mahali huko kwa kichwa. Nikauliza, kwani mmemfanya nini?
Wa gari alikuwa anashauti, ananiambia anaumwa na kichwa na amegongwa na askari. Haya, ukiangalia on left kwa mguu yake iko na kinonda, aligongwa.
Lakini kabla ya kuruhusiwa alipewa masharti.
OCS akamwambia tumpatie 20,000. Na tusipompatia siku hiyo tusikuje tena. Akampatia 20,000 akampelekea OCS. Alipompelekea OCS hatukupea receipt.
Kitili aliondoka na mwanawe wakaja hadi hospitali ya rufaa ya Nakuru ambapo alipatikana na ugonjwa wa msongo wa mawazo. Alipewa dawa, lakini kabla hajazitumia OCS wa Bondeni alimpigia simu akimweleza arejee kituoni kuandikisha ripoti. OCS huyo alituma gari la polisi kumchukua Muthui.
Na kwa vile hakujaza hiyo form, nimetuma gari imkunjie. Na mmekuja mkarearrest mtoto tena. Kwa nini? What is the cause of the problem? Sasa nikaambiwa ule mama, ule bibi yao huyo Muthui sasa ndiye amekuja kwa OCS, wakaongea na akasema Muthui asiachiliwe.
Asubuhi iliyofuata, Kitili alipokea simu kutoka kwa OCS huyo akimweleza kuwa afya ya mwanawe ilikuwa imedorora. Haya yote yalitukia baada ya mke wa Muthui waliokuwa wametengana kumtaka kijana huyo mwenye umri wa miaka 26 kulipa fedha ya kumtunza mwanawe, ambapo Muthui alieleza kuwa hana uwezo wa kufanya hivyo. Babake Muthui anasema alikuwa amezungumza na mke wa mwanawe kuondoa kesi hiyo kotini, akiahidi kulipa shilingi 30,000 alizodai ya utunzi wa mwanao. Tarehe 23 Disemba alimlipa shilingi 5,400. Mohamed Wako, naibu wa kamanda wa polisi, alitupilia mbali madai kwamba Muthui alifariki kituoni humo.
Mimi kile tunauliza, familia imesema wao ndio walimpeleka hospitali, sio polisi. But polisi wakaenda wakamtoa hospitali wakamrudisha seli. Hiyo ni stori zenu, lakini sisi ile tunajua polisi walimpeleka hospitali.
Mashirika ya kupigania haki za binadamu yameshutumu tukio hili.
Kesi ya defilement is a very serious case. Wangekuwa wamempeleka kotini, wangekuwa pia wamefanya kutest maybe the victim kama yeye kweli alihusika na hiyo defilement.
Amepelekwa kotini. Kwa vile alikuwa apelekwa kotini on Friday, a Friday hakupelekwa. Hiyo Monday tulimwendea hapo, tulikuta hakupelekwa.
Familia hii inataka haki kwa mpendwa wao. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.